Wagwan. Wewe, ujibu motherfucker na kando yangu. Ulizaliwa wapi wewe?
Marie Stopes. Hapo Isili.
Wagwan. Ulizaliwa wapi?
Isili.
Ni umbo tu kama hao watu ACD.
Mhm.
Welcome to another episode of the Sidekick Podcast. Yeah, leo tuko na mambo, ako na mambo, niko na mambo, tuko na mambo. Nasikia mistari lakini
Ewe.
zina flow.
Mi nilikwambia mi niko na mambo tuanzie hapo.
Najua huwezi kosa hata hizo zenye umeanza tu. Wazee wanashangaa mbona niko na blanket sahii.
Mm.
Withdrawal symptoms.
Uko incubation.
Inanisumbua. Withdrawal symptoms.
Ni window stage.
Nimeacha pombe inanipeleka na mbaya.
Hii ni window stage, si
Nasikia tu baridi tu kwa hii joto ni mbaya. Anyway, let's get going. Usisalimie hata watu, tutashinda tu mwenye hapa kando.
So ashaona nimesmile.
Hiyo ni
You good?
wazimu. But this week Kenya imekuwa ikimourn some students.
Mm.
No, si students actually, the pupils. Ni wadogo sana. 16 of them, ndio.
Mm.
Wenye wamesuccumb kwa hiyo Utumishi High School Gilgil.
Utumishi High School. Yeah.
Na so stories zimekuwa zikipile. Stories zimekuwa zikispread. Kuna the realistic part na kuna the other part yenye ni watu wana believe so much in superstitions wa Kenya. Sijui kama umeget hiyo part.
Mm. Mm. Hiyo part sijasikia bado.
Umesikia tu hii ya wanafunzi kuchoma
Nimesikia kuchoma shule.
shule.
Yeah.
So kuna this part ya kuna this girl former, she was a former student hapo.
Mhm.
Babake alikuwa former IG, Inspector General.
Mhm.
So this girl alikufa on an accident.
Okay.
Was it? I guess 2024 or something.
Mhm.
So kudedi the dormitory hiyo yenye ilishika moto ikakuwa named after yeye,
Oh, okay.
na kukaekwa like inaitwa
Monument.
monument kwa shule
Yeah. Mhm.
ya huyu msichana. Remember alikuwa an alumni. She wasn't in that school at the moment. Alishamaliza na shule.
Oh, alikuwa by the time alikuwa na didi alikuwa ashamaliza shule.
Alikuwa ashamaliza na shule. But sasa since budake alikuwa the former IG, alafu ni kama alikuwa either kwa board or something, wakaamua kumname after, kuname one dormitory after yeye.
Okay. Mhm.
So Kenyans, acha niseme tu Kenyans wanajaribu quote like spirits are real hizo nasikiaga aliwakujia. Do you believe in superstitions?
Ai, hapana. Personally, I don't.
Okay.
Juu sasa okay, aliwakujia aje? Aliwakujia aje? Me, I believe in logic. Kama hapa hivi tunaona shule ilichomeka. Aliwakujia aje? Alikuja akachoma shule ama hii nini hii, acha niite myth juu hakuna mwenye anajua kama ili happen hivyo ama haikuhappen.
Yeah, true.
Inasema ati alikuja akawa okay, ili alikuja alafu akachoma.
Like you're not getting the point. Like Kenya wanajaribu kusema naming the dormitory plus kuweka the monument pia hapo, it's somehow spiritual.
Ehe. Yeah.
Like Kenyans unajua wanakuwaga na beliefs mingi sana.
Mm.
Like so wanaiona kama it's somehow spiritual. So wanajaribu kurelate the naming of the dormitory after yule mwenye alikufa plus the fire saizi plus the monument yenye iko hapo.
Mhm.
So wanajaribu kuzicombine. Unaona wanazileta wanasema oh, hii kitu oh, imekuwa hivi juu ya hivi. But again tuseme aje, this thing was si ilikuwa kama strike.
Yeah.
Okay.
It was a planned
Ilikuwa kitu planned.
Of which hapo several people lazima watago down na hiyo story. Because ukiangalia inasemekana kuna walimu walikuwa wamejua kutakuwa na something of that kind, wakanyamazia.
Oh, okay.
Yeah, kulikuwa na signs, wao wakaignore that hao ni wasichana, hawezi fanya shit kaa hiyo. Saizi ndio hiyo imehappen.
You know, mi nakumbuka hata time yetu kulikuwa na hizo shule kuchomeka nini nini, but sasa mi sikuwahi ona dom zimechomwa wanafunzi wakiwa ndani nini hivyo hadi kukuwe na deaths kitu kaa hiyo. Juu ndio shule ichomwe ilikuwa obviously plan ya wanafunzi,
Yeah, true.
na huwezi niambia tu mimi nitapanga nichome dom wewe ukiwa ndani hivyo tu. Kuna tu venye tu ilikuwa ina happen au wanafunzi ama juu mi hiyo time yenye nilikuwa naona shule zilikuwa zinachomeka but sikuwa nasikia deaths.
Hakukuwa na deaths.
Eh,
Ilikuwa ni tu ma vitu za wanafunzi nini.
exactly.
So blunder unajua imefanyika hata time ya kuchomeka, unajua mostly kitambo shule zilikuwa zinachomekaga either unapata wanafunzi wako preps jioni ama dawn, very early in the morning unashtukia inachomeka.
Yeah.
So hii imefanyika midnight. It was around 11:50 something, CCTV footage time yenye moto iliwasha.
Iliwaka.
So unajua hiyo ni time yenye sasa ndo watu wameingia dormitory kulala.
Yeah.
Alafu penye tena kuna questions, mbona walikuwa wanafunga the exit points na nje?
Oh, zilikuwa zinafungwa na nje. Hiyo part sijaona, sijasikia.
Sasa hiyo walifunga na nje, so hiyo ndo kenye imeleta actually the cause zingekuwa wazi, cause unajua si dormitory huwa hazifungi milango, so ilifungwa na nje. So in as much as sawa wangejaribu kuhepa,
Ingekuwa hard.
ilikuwa ngumu. So
But then si mi naona siku hizi ama tangu shule zianze kuchomwa, si kulikuwa na rules that windows zikuwe bila hizo nini zinaitwaje, grills.
grills and stuff,
Ilikuwa tu window tu hivyo tu kwa hiyo.
hiyo iko na the few who tried, wenye waliruka kwa dirisha, kuna wenye wako na injuries, kuna mwenye bado, kuna mwenye nasikia kichwa ilipasuka.
Kuna wenye walisuffer hiyo. Eh.
So in as much as hizo ziko, plus dormitories rule inakuwaga ni milango zisifungwe just in case of emergencies ka hizo. So hao the pupils wenye walifanyia shit kufunga hadi milango na nje, yani ina raise a lot of questions because it makes sense because at the mattress pia walikuwa wanazipanga in a line ndo zichomeke.
I make sense honestly.
So huwezi niambia time yenye walikuwa wanapanga wanaweza kosa kujua hapa kuna mtu. Unaget?
Mm.
So unaona tu nani, huyu ni mtu analala hapo. So the least wangefanya either wewe waamshe.
Yeah.
No.
We, it's hard kusema kitu whatever really happened hapo hivyo.
Yeah. Yeah, true.
Yeah.
Imekuwa sad sana. Stories ni mingi Kenya.
Imekuwa sad week. Mm.
Tunaletewa patients wa Ebola. Hey, Kenya vitu zinafanyika tu back to back. Hamjamaliza hii ingine ndio hiyo.
Hey,
Yaani hakuna kutulia.
wa wa wa
Patients. Sasa sisi tunakuwa kama hatutasema hata Poland, tunakuwa kama bin ya USA.
Juu, niliona huyo sijui ni nani wa US alisema ati wameban Ebola patients from entering the US. Sasa ati wapitie through Kenya. Yani au hawakatai na saizo
Why? Mbona why Kenya?
they are American citizens au wakatae kuwachukua.
But wapitie through Kenya ati quarantine. Ah.
So on the same story bado kunatokea tu inaitwaje? Aha. Like kuna another story coming up. Recently tumetembelewa na the was it France president alikuwa Kenya.
France nini? Yeah.
Ukiangalia kwa the entire visit yake yenye ilikuwa, CS mwenye aliongea ni, unaweza kumbuka?
Siwezi kumbuka.
CS mwenye aliongea ni mtu mmoja tu, Joho.
Joho.
Mm.
Okay.
Only CS wa mine.
Mining.
Story yenye inakaa nasema Ebola, the Ebola shit ni ya kucover up. Tumeambiwa hakuna kitu kama Ebola. Ebola ni ya kucover up. So your president ni kama alimake deal na the two parties, USA na France. So I guess hapa kulikuwa na the highest bidder. Kenya kuna mining inafaa ifanyike, si ati inafaa.
Inafanyika.
Ijaanza, but ishagundulika kuna some minerals hapo of which can be ziko worthy.
Inafaa.
So kulikuwa na USA na France between wenye walikuwa wanazitaka. So your president amepiga amemake deal na both countries.
Okay. Both countries.
So akaenda kwa the highest bidder, of which ilikuwa ni USA. Inasemekana jamaa ameamua, sijui ni akili yake ama ni akili ya yenye ameambiwa, like acha itumike hiyo Ebola na USA team ndo France isione like hii ni double crossing wamefanyiwa, isilete like the vita nini nini.
Isilete vita.
So sijui, I don't know hiyo story ya mining na the Ebola story plus na USA.
Sasa si other news zinasema ati kuna Ebola patients wenye already wako in the country.
Wamepelekwa wapi?
Okay. We, wow.
Huko penye wamepelekwa huko ndo kunafaa kufanyika hiyo mine. Mbona wange choose tu waseme Mbagathi Hospital?
Okay, kuangalia hiyo story logically, Kenya already tuko pissed na hii story, sawa?
Yeah, true.
Ndio maana wanasema ati hiyo quarantine nini center itawekwa kwa airbase. Unaona, ingekuwa in any other place ni kitu rahisi yenye tunaweza enda tu venye Kenya tunaamua tu ni maandamano, tunaenda tunachoma hiyo place.
Kwa access tunachoma hiyo place.
Iko kwa airbase, like pia airbase iko kwa Nanyuki, tutaiendea aje?
Yeah, kuna kitu. So the purpose of the airbase ni kuprovide security kwa hizi staff zao majamaa, cause kani wenye wamekuja mining, obviously watakuja na vitu zao. Yeah. So in as much as pia hiyo story na Ebola ime build up, bado hii story na mining pia inaweza kuwa one of the reasons. Yeah, huwezi jua.
Na tukiangalia in other stories, ikuwe ni kama hiyo story ya mining imekuja ndio itutulize juu already Kenyans wamewaka moto na historia ya Ebola, juu kuna watu wanasema already Monday kuna hiyo maandamano, Monday sijui ama ni Tuesday, hiyo first ama ni second,
So first ni Monday.
maandamano ya hiyo story ya Ebola.
The story na Ebola.
So inaweza kuwa bado ni watu tu wenye wamekuwa hired, juu sahii unajua watu wanakuwa hired tu ovyo ovyo.
Oh, ndo so spread the
Eh, wase ndio ikuwe like, oh, kumbe there is no Ebola.
but the narrative yo jamaa ilikuwa ina relate sana na the visit ya the France guy, Prezo kwenda US, zilikuwa zina relate sana, so ilikuwa ina come up something yenyewe unaweza ipea an ear. Ukisoma tu unasema kidogo ina make sense, cause mbona tu US ichague Kenya? Mbona angesema Okay.
Okay. Juu Kenya ndio tuko tu.
US ina collaborate na countries nyingi sana within Africa. Mbona wangechagua hizo zingine?
Okay.
So in as much as wanasema, kuna mtu pia Kongo ama wapi alisema Ebola sawa iko, but haiko to the extent yenye inakuwa exaggerated hivyo. Like wao wanasema wanapiga shughuli zao kama kawaida.
Ama kawaida ya.
Si eti haiko, iko, but shughuli zao zina run as usual.
Zina run to its business as usual.
As usual. Yeah.
Okay. But in that case we will never know, basi tuseme hivyo.
So, yeah, Yani kusit back na kuwatch the endings.
Hatuwezi jua. Juu hii point tumefika sasa.
Ni ngumu kuelewa ni gani gani ni gani.
Yeah. Hii point tumefika hatuwezi jua, honestly.
Yeah.
We?
Kwa Kenya.
We. Hii wiki a lot has really happened. Hii wiki imeisha.
Any other news during the week?
Ni ya watu tu kupotea ndio nimeona. Actually yenye nimeona tu yenye imeniguza sana ni ya watu kupotea, honestly. Na inasemekana hadi kuna gari zenye zimeanza kuonekana zikipick watoto.
Zikipika watoto, like si I guess shule ishafungwa already.
Shule zimefungwa?
No. In that case things can't go as usual kwa hiyo shule.
Unasema?
Kwa hiyo kesi shule, like shule hizi tu run normal, like nothing, hakuna kenye imefanyika. 16 lives.
Inasemekana, siongelei hiyo, naongelea watoto venye wanaibiwa.
Oh, shatoka huko.
Eh.
Nataka kuibiwa nake.
Juu inasemekana hadi kuna magari zenye zinaonekana kwa certain spots zikicollect watoto.
Okay.
Eh. Hizo ma personal cars zinaonekana zikichukua watu nini nini.
Kuna wenye wamenini? Kuna rescue zimefanyika so far?
I'm not sure, sijaona hiyo news.
Ingine ndo juzi nimeona like a girl alikuwa spotted. I guess CCTV did its part. Alafu yeye mwenyewe akakuwa spotted sasa kwa hiyo same same area. Wakamtambua. So ile time ya kuja kushikwa shikwa nini, polisi wakakuwa within. Sasa kupeleka kuenda penye alikuwa ameficha mtoto mmoja, wao walikuwa wanajua anaendea mtoi mmoja. But sasa kufika wako wakapata like, were they four? Four of them wenye already walikuwa wamewekwa hapo.
We?
Four. And this a lady, unajua ladies pia convincing power yao iko juu sana. Unajua wanaweza nini na watoi tu, wanaweza ingia na mtoi anytime. Mtoi kisha mwambia hivi na hivi. Mambo ni mingi.
Eh, hii wiki imekuwa hell of a week Kenya.
Sana. Finance bill pia ndio hiyo.
Eh, we?
Mafuta iliishaje?
Mi niliona, okay, sikuifuatilia sana, but mali niliachia ni hao watu wenye wanahusiana nayo walikubali, wakakuwa like it's okay. Ah, juu hiyo maandamano ilikuwa ikuwe kukua.
So it's okay, like bei ikuwe tu hiyo yenye imekuwa.
Waliongea, sasa sijui ilikuwa, sikumbuki hiyo negotiation ilikuwa ya nini. Juu after hiyo kuongea wakakuja wakakuwa like sasa hakutakuwa na maandamano, everything is fine.
Everything is fine.
Kwao, si kwa Kenyans.
Ndio nikaona kuna wengine wakapost TikTok ati nyinyi venye mmesema everything is fine, juu ilikuwa hao watu wa mat nini nini, public transport. Hivyo venye mmesema everything is fine, bora msipandishe.
Fare mat.
Exact.
Eh bana, that thing is hell. Heri hata basi walimu wagome, na si watu wa mat. Sema kutembea 18 kilometers asubuhi kwenda job. Ah,
Si una cover your 10K steps?
Ah, no, no, no. Sikuwa nimepangia hiyo. Mi nimeamka normal na kwa zile za okay, acha niende mat. Nafika stage yangu hakuna shit ina happen, nikasema acha nisonge kidogo. Labda mbele zitakuwa. Kufika hapo bado. Saa hizo ni already nilikuwa napiga mahesabu yangu nikiboard mat hiyo masaa, in the next 20 minutes nitakuwa nishaingia job.
Utakuwa job. Aha.
So nilikuwa na balance ya kufika job labda 20 minutes, nitake like 5 minutes, then nianze job rasmi. Sasa hii nimebakisha roughly 30 minutes hapa. Niambie 30 minutes utembee nayo 18 kilometer.
We?
Nilitembea. Eh, ni mbaya. Watu wa mat bana. Hao watu hawafai kugoma. Heri hata walimu wagome. Hilo ilikuwa mbaya. Na ni ya trip morning na evening.
In morning na evening.
So evening ilikuwa better cause hata tulijikuta na the three of us, okay, wewe ishakuwa bana, wewe tuende tu.
Kadhaa.
Ilikuwa mbaya. Plus kutembea pia hapo bado napatana na wezi wa jogoro.
Hey.
Kenya, Kenya, Kenya takes a lot to be a Kenyan.
Sasa far from that, hiyo story za news za Kenya. Some weeks ago ama ni a month, kuna dem mwenye alikuwa carjacked na Naomi Kuria. Sijui kama ulisikia story.
Oh, Naomi the comedian. Naomi Kuria. Si ni comedian?
Eh, eh.
Eh.
Ulisikia story yake ya kukuwa carjacked?
No.
Sasa alikuwa anasema ati alikuwa carjacked, na sasa part yenye ilitake interest yangu ni wakahave kupigia wasee simu wenye kwa contact list yake, wakiitisha, ilikuwa kachwani ama ni sumu.
50K.
Na everybody mwenye aliitishwa alikuwa anatuma. Wewe kwa contact list yako uko kwa ngori, wapigiwe simu waambiwe Fidel ako kwa ngori, ni utume kachwani ama adedi.
Eh. Tumia.
Wangapi wangetuma?
Labda waniambie ni select wewe niwapigie.
Walikuwa wanashika hivi simu wanapiga kupiga kila mtu, wanapiga wanapiga wanapiga, na yeye alikuwa akipiga story anasema like kila mtu mwenye alipigiwa alikuwa anatuma hiyo do.
Random. Okay.
Ikafanya nikafikiria, okay, contact list yangu.
Wewe contact list yako unaangalia unasema we. Mi labda nipe ni select. Naambia acha kusumbua huyu.
Hey, huyu hana ama huyu hakuna kitu atadu,
Wewe unamsumbua. Huyo huyo atasema tu we,
huyu atashangaa.
atashangaa. We niambie nikuselectie. Na labda nikiselect hata watafika watano.
Hey, ati we nikakuwa like
But kuna marafiki it's something good. Marafiki ina hata kama wana do, we kuwa na those few guys wenye unaita marafiki. Nasikia kuna wenye wanasemaga like hawana ma friends.
okay.
Sana nashangaa like wewe unaishi aje? Kama una marafiki then you must be the problem.
Why would you say that?
Huwezi sema like eti wewe hutaki tu watu. Aje?
Ndio upate mtu anasema hataki watu, amesha experience watu in a way that haijambamba. Nimekupea chance umenifail, nimepea huyu msee chance amenifail, nimepea huyu chance amenifail. Ndio maana nimefika point yenye nasema
Not si kila we si kila mtu tu eti wewe mwenye umepea chance tu ndio ana fail.
You must be the problem. Out of 10 unataka kusema hao watu 10 wote ati wanakufail wote?
Si, maybe sijafika hiyo 10.
You must
Maybe watu wenye nimekuwa nao, wenye nimekuwa nikiaminia sana as friends, wamenifail.
No, I don't think.
You get?
Lazima kuwe ndo kuna kasoro mahali.
Hapana. Hapana.
Huwezi kuwa tu normal human being useme ati mi sina friends, mi napenda kukaa hivi.
Mi siwezi blame mtu akisema hapendi wasee, yaani hapendi tu watu.
No.
Juu ndio mtu afike hapo, there is something, kuna katrauma amepitia, kuna tu kakitu amepitia na hawa watu wenye amekuwa nao.
No. You are the problem.
You're not.
Huwezi kaa tu like ati hey, ati mi sipendi watu, like sipendi watu.
Unaweza pata nimejaribu mabeshte watatu wakanifail wote, nika give up.
Mbona wakufail if you're not the problem? Unajua huwezi pata watu watatu wenye wanafanana wote at once.
Si kufanana, maybe wako na different flaws, but zote ni flaws. Unapata huyu amenibetray, huyu ameenda ameniseti sijui wapi wapi, huyu akuwa there for me when I needed them the most,
You must be expecting a lot from your friends.
huyu sijui alifanya nini.
Hapo ndo sasa kuna shida. Expectations zako umeweka too high. Wenye labda au wenye unapatana nao they can't meet that.
Hapana, hapana.
Alafu unaanza kusema hupendi watu.
Mi naonanga ndio mtu afike hiyo point yenye anasema hataki friends, amekuwa disappointed and not once, again and again and again.
Amekuwa na roho chafu hiyo.
Hapana.
Ni wewe ni roho chafu. Hupendi watu aje?
Hey,
Alafu unasema hupendi watu na huna kakitu.
si ndio? Juu hata nikiwa nao watu hakuna mali wananisaidia.
Wewe uko broke na hupendi watu. Utateseka hii dunia vibaya.
Okay, nikiwa broke na napenda watu wananisaidia aje? Watu wenye
Wanaweza come through in some ways.
unajua unaweza kuwa na watu hivi but unawaendea wako like, ah, unapitia unajua wale watu wenye tu wanataka kusikia what are you going through.
Unajua kuna mwenye anaweza ile comfort tu ya kupewa tu word bado ni muhimu. Si lazima like uko in that trouble. Kuna mwenye hata solve hiyo problem yako, but the encouragement, labda ile kuongea mtakuwa mnaongea naye mwenyewe utafeel okay, yeah.
Mimi nikuje nikuambie nimeshindwa kulipa rent, utani encourage aje? Encouragement yako itanisaidia aje?
Umeshindwa kulipa rent. If there is a way ya kufanya, in as much as hata kupea yote, ajua
Atanishangaa hapo aniambie, oh wow, sasa itakuwaje?
kama ako nayo, kama ako in that position ya kuhelp, definitely atakuhelp. Unaget?
My friends wenye naongelea si hao wenye wako wanaweza help. Wenye naongelea ni hao wenye watakushangaa, they just want to, wanataka tu kusikia shida ya huyu anapitia nini sahi, what's going on in your life.
So unajua ndo ashangae pia, labda nashangaa, lakini yenyewe venye anaweza kusaidia pia si ati ako nayo. So like anashinda like sasa nitamsaidiaje?
So why would I tell you my problem ka huwezi nisaidia?
So hapo ndo lazima ukuwe na way, not the people. Najua tu mi nikiendea sasa niko na shida, nikiweza fika kwa huyu best yangu fulani, ata come through.
Sasa hapo ndio nakwambia, no wonder huyu anasema aoni haja ya marafiki juu kama hao wote wakisema
30 minutes. Endelea.
kawa wote wanasema ile ni ya kushangaa tu. Mi niko na huyu na nakuja nakwambia mi napitia hivi na hivi, wa aki it's bad, pole. Huyu mwingine atanisikia aende aniseme kwa huyu mwingine ati wewe hujasikia Grace alifanyika hivi na hivi.
And then hao ndo sawa wenye hufai kuwa nao sasa.
Maybe those are the kinds of friends wenye nimekuwa nao.
But of which in your selection huwezi kuwa tu wewe unashinda tu unapata watu wabaya wote. Yeah, huwezi shinda unapata tu watu wabaya, wewe kila mtu ni mbaya tu.
Okay.
Can't happen.
Okay.
Yeah.
Ah, nimekupata.
Yeah. Try and look some friends, kuwa na marafiki.
Okay.